إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلالة والنار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، ولقد فاز المتقون. عباد الله، إن موضوعي معكم اليوم إن شاء الله سوف يكون تحت عنوان فوائد الاستغفار وفضله. Faida ya Muislamu kuleta istighfar na fadla ya istighfar. الاستغفار ذكره الله سبحانه وتعالى في القرآن في عدة آيات مختلفة. الاستغفار في القرآن الكريم أن الله عز وجل أمر عباده بالاستغفار في آيات كثيرة من القرآن الكريم. Minha, miongoni mwa ayat alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Muislamu kuleta istighfar, juu ya kumtaka Muislamu na kumwamrisha Muislamu katika jambo zima la istighfar, baada ya kuwa ya kumtambua mwanadamu kama huyu ni mnyonge, ni mdhaifu, ni mwingi wa kukosea. Maadamu akosea, Allah subhanahu wa ta'ala akamtaka arudi kwake, alete istighfar ili Allah apate kumsamehe na kumtubia, baada dhalika apate kumwingiza peponi, au baada dhalika Allah subhanahu wa ta'ala apate kumwingiza katika rehema yake. Qauluhu ta'ala, neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Kwenye Qur'an katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kwa sigha wastaghfirullah, na mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala istighfar, mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Hii ni amri, amri hii tunaamrishwa sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na amri ikija kwa Allah ni amri ya lazima, si khiari. Uliokosea ni wewe kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ukajidhulumu nafsi yako baada ya kuwa umefanya maasi mbalimbali kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah kwa mapenzi yake kwetu sisi, kwa rehema zake kwetu sisi, akatutaka sisi turudi kwake na kuleta istighfar. Wastaghfirullah, na mtakeni Allah istighfar, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghafurun, hakika Allah ni mwingi wa msamehe wa kumsamehe mja wake, rahimun, ni mwingi wa rehma kumrehemu mja wake baada ya kuwa yeye amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah arhamu biibadihi min ahadikum, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma kumrehemu mja wake kuliko yoyote yule atakayekuwa na rehma kumrehemu ndugu yake Muislamu. Tungamuona Muislamu au mwanadamu kwa kuwa yeye ana sikitiko zaidi ya kumsikitikia ndugu yake Muislamu, au mama ana sikitiko zaidi kumsikitikia mtoto wake, Allahu arhamu biibadihi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana ruhuma zaidi Ana sikitiko zaidi ya kumsikitikia mja wake kama huyo. Wa qawluhu ta'ala, na neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, mtakeni Mola wenu msamaha, thumma tubu ilayhi, kisha mutubie. Mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, leteni istighfar kwa ndimi zenyu, kwa kutemka istighfar, kwa kuleta istighfar kwa wingi. Thumma tubu ilayhi, kisha mutubie kwa kutorudi tena katika maasi kama yale baada ya kuleta istighfar. Wastaghfirullah, unavyoona kaelezea tamko hili la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, ay amarahum bil istighfar, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wao, yani kuamrisha waja wake kuleta istighfar fi mawatinil qabuli, katika sehemu za kukubaliwa istighfar, wakati wa kukubaliwa istighfar, wa amakinu rahma, na sehemu za rahma zinapoteremka rahma, wakati kama ule Muislamu wafaa kuleta istighfar. Kisha wastaghfirullah, maana yake hasa tamko hili la Allah subhanahu wa ta'ala, ay talabul ghufrani min Allah bil lisani ma'a at-taubati bil qalbi, ni Muislamu kuleta istighfar kwa ndimi zake, kwa ulimi wake, kwa kusema astaghfirullah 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 alazim wa atubu ilayhi, kwa sigha mbalimbali, kwa matamshi mbalimbali, atamka hivyo kupitia ulimi wake, ma'a taubatu bilqalbi, pamoja na kutubia kwa moyo. Kutubia kwa moyo ni kuchukia ile dhambi uliyofanya baada ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutorudi nyuma juu ya dhambi ile ambayo kwamba wewe umetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaweka azima ya kisawasawa na kujuta kikweli kweli, kutorudia lile kosa ulilokosea kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuleta istighfari kwa ulimi wako na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taubatan sadiqa, taubatan saliha, toba njema, toba nzuri, toba ya kikweli kweli. Ya pili, anna Allah azza wa jalla madaha ahla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake wema wale wanaoleta istighfar. Allah katika Qur'ani amewasifu waja wazuri, waja wacha Mungu, waja waumini wenye sifa ya kuleta istighfar baada ya kukosea. Qauluhu walmustaghfirina bil ashar, na wale wanaoleta istighfar wakati wa ashar, wakati wa kula daku, usiku wa manane, wakati wa kula daku saa 10. Dallat al-aya ala fadli, aya hii yajulisha juu ya fadla ya kuleta istighfar wakati wa usiku, wakati watu wamelala, wakati wa daku. Huu ndio wakati bora, wakati mzuri. Ima ni wakati usiku wa manane, Allah subhanahu wa ta'ala ateremka kutoka mbingu yake ya saba kuja mbingu ya kwanza na kunadi kumnadia mja wake, nani mwenye kutaka msamaha nimsamehe, nani atakayeniomba nimpatie. Allah subhanahu wa ta'ala ni rahimun biibadi, ana sikitiko, ana rehma kubwa juu ya waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anatoka mbingu yake ya saba anakuja mbingu ya kwanza, kisha situ anamnadi kumnadia mja wake, man yastaghfiruni faaghfiru lah, nani atakayeniomba mimi msamaha nipate kumsamehe. Wewe wakosea, wewe wajidhulumu nafsi yako, wewe muasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na yote Allah subhanahu wa ta'ala akutaka wewe baada ya kumkosea, njoo unisamehe nipate kukusamehe, uingie katika rehema yangu. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Waqala Allah ta'ala wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati wadaku wao wanaleta istighfar. Muislamu baada ya kulala kwake afaa agawanye usiku wake, au gawanye usiku wake kwa kupumzika, kwa kulala, au gawanye usiku wake kwa kusali salatu layl, qiyamul layl, at-tahajjud, au gawanye usiku wake kwa kuleta istighfar wakati wa daku. Gawanya usiku wako mara tatu, ndugu yangu Muislamu, ili uingie katika rehema za Allah, ili uingie katika msamaha wa Allah, ili Allah apate kukusamehe, apate kukutubia, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuondoka kwako akuingize katika pepo yake. Wasafahum biannahum yuhyuna julla al-layl, jullu al-layl. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake hawa wenye kuleta istighfar wakati wa usiku, mutahajjidin, kuleta kwa kusali qiyamul layl, tahajjud. Fa idha asharu, pindi wanapoingiliwa na wakati wa daku, wakati wa usiku wa manane, akhadhu fil istighfar, kila mmoja anakuwa ni mwenye kuleta istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Kithirisha kuleta istighfar kwa lafdhi mbalimbali, kwa matamko mbalimbali, maadam wewe wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Anas bin Malik radiyallahu anhu, asema Anas bin Malik sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema umirna an nastaghfira bisahri 70 istighfarat, hakika tumeamrishwa sisi Waislamu kuleta istighfar wakati wa daku, istighfar mara 70. Wakati wa daku tumeamrishwa sisi Waislamu kuleta istighfar 70 mara, mara 70. Hawa ndio wema waliotangulia, walikuwa wakitambua nini maana istighfar, wao wanamkosea nani na wanataka nini, au wanataka maghfira kutoka kwa nani. Wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, yule yule waliomuasi wanarudi nyuma kwa kumwomba msamaha, kwa kuwa huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba, huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anayeturuzuku, huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anapelekesha maisha yetu, ndiye atakayetusamehe na kutuingiza katika rehema yake. Wanarudi nyuma baada ya kutambua kwamba wao ni wakosa. Al-istighfar ya tatu, al-istighfar min sifati al-muttaqin, kukosea au kuleta istighfar ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Wale wanaoleta istighfar, wale wanaotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, toba kisawasawa, toba kikweli kweli, hii ni dalili na ni alama ya kuwa wewe kweli ni mcha Mungu. Qala Allah ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Wasari'u ila maghfirah, nyinyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala awaamrisha nyinyi mukimbie, mukimbilie katika msamaha wa Allah, mukimbie katika msamaha, kutaka msamaha kwa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samawati wal ard, pepo ya Allah upana wake ni mbingu na ardhi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala pepo kwa ukubwa wake ataujaza kama namna atakavyojaza moto. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba pepo na ukubwa wake, ukubwa wa mbingu na ardhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akutaka wewe ili na wewe upate nafasi ya kuweka mguu wako katika pepo hii iliyokubwa, akwambia wasari'u, wala hakukwambia wala wadhhabu au tamshu, la, wasari'u, kimbieni katika maghfira, katika masala ya khairi, katika masala ya ibada, katika masala ya dua. Allah subhanahu wa ta'ala akuamrisha wewe, akuomba wewe ukimbilie katika maghfira, ukimbilie katika dua, ukimbilie katika ibada. Lakini katika masala ya maisha, katika masala ya riziki, Allah subhanahu wa ta'ala akwambia famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Tembeeni baada ya kusali, tokeni mutembee katika pambizoni ya ardhi, mutafute riziki ya Allah. Tembea pole pole, huenda katika kutembea kwako ukaokota riziki. Hakukwambia kimbia, labda riziki iko nyuma yako umepita, lakini nakwambia tembea. Lakini katika maghfira, kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usirudi nyuma, usiwe mvivu, kimbia. Wasari'u ila maghfira wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala ukubwa wake na upana wake ni mbingu na ardhi. Lakini kwa watu gani wameandaliwa? Kina nani? Pepo hajaandaliwa kila mtu, si kila mtu ataingia peponi. Uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa wacha Mungu, pepo imeandaliwa waumini, waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Lini wewe utakuwa mja mwema? Lini utakuwa mcha Mungu ili na wewe upate fursa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu kwa upana wake, na wewe upate sehemu. Man humul muttaqun? Alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wacha Mungu ni wale ambao kwamba wanatoa kwa hali ya siri na kwa hali ya dhahiri, kwa dhiki na furaha. Kisha ni wale ambao kwamba wanajizuia hasira zao, walkadhimina alghaidh. Sio kwamba wao hawana hasira, wanao hasira, wakiudhiwa wanaudhika, lakini wamehifadhi hasira zao, wamejizuia hasira zao. Walafina anin nas, kisha wakawa na tabia na sifa ya kusamehe watu. Hawabebi chuki katika nyoyo zao, wanasamehe. Wakosewa, lakini wao wanasamehe, hawarudishi uovu kwa ovu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anapenda wenye kufanya ihsan, Allah anapenda wenye kufanya uzuri. Walladhina idha fa'alu fahisha, na wale watakaofanya fahisha, watakaofanya uovu, watakaofanya mabaya, watakaofanya maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Alfahisha imma fahishatu zina au fahishatu liwat, kwa sababu haya ndio imetafsiriwa neno fahisha ni uchafu wa zina au ni uchafu wa liwat. Innakum latatuna an-nisaa, innakum latatuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, a innakum latatuna ar-rijala min duni an-nisaa bal antum qaumun tajhalun. Tamko la fahisha kwenye Qur'ani mara nyingi imekuja katika maasi ya liwat au maasi ya zina. Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Isra aliposema wala taqrabu az-zina innahu kana fahisha wa saa sabila, wala msikurubie zina. Hakukwambia usifanye zina, usikurubie, kwa sababu ili ufanye uchafu ni kukurubia, kuwa karibu na tendo kama lile, kuwa karibu na jambo kama lile. Ukikurubia utaathirika, ukiathirika shetani ako pale anapuliza moto wake. Baada dhalika muislamu anaingia katika makosa kama yale. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia wala taqrabu zina innahu kana fahisha, usikurubie zina, hakika zina ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia iliyo mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina idha fa'alu fahisha, na wale wanaofanya uchafu, na wale wanaofanya fahisha, au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu nafsi zao kwa dhulma mbalimbali za maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Dhakarullah, ni haraka na wepesi kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wamejikhini nafsi zao, wamejidhulumu nafsi zao, wamejitesa nafsi zao, wamezama katika maasi. Sasa wanajuta, wanakumbuka wa kutusamehe si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim, wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe kutokamana na madhambi yao waliomwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfaru Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kusamehe. Walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum madha yaf'alun? Dhakaru Allah. Ile kumkumbuka Allah ni dalili kwa kuwa wao tayari wanajuta kwa yale waliofanya, na wanatambua kwamba wao ni waja wa Allah na Allah ndiye atakayetusamehe. Dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna mwingine wa kusamehe madhambi yako wewe baada ya kufanya madhambi kama hayo kumfanyia Allah isipokuwa ni yeye Allah wa kukusamehe. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi rehma za Allah zimwendee asema, qala ulamauna, wanasema wanavyoni wetu, al-istighfaru al-matlub, istighfari inayotakiwa kisawasawa kwa Muislamu, huwa alladhi yahillu aqdu al-israr, ni ile inaondosha fundo la mtu kuendelea katika makosa anayofanya, yale makosa endelevu daima. Kosa kama lile limekaa katika moyo wako, huwezi kulikosa. Sasa istighfar inaondosha, inafungua kosa lile la israr la wewe kuendelea kwenye kosa kama lile. Wayathbutu maanahu fil jinan, kisha inakita maana yake katika mwili wako, katika moyo wako. Ikisha kita katika moyo wako kwamba mimi nimekosea, Mimi ni mja dhaifu, ya Allah, nimezama katika maasi fulani, niondoshe katika kosa hili, niondoshe katika dhambi kama hii, naomba msamaha wako Allah, msamaha wako ni mkubwa kwangu mimi kuliko maasi niliyokosea, nisamehe ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ni haraka wa kusamehe. La talaffudhu bil lisan, si mujarrad wa wewe kutamka astaghfirullah astaghfirullah kwa ulimi wako, umeshika tasbihi yako mkononi, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, lakini mwanamke akipita mbele pale macho yote mkodolea, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Wewe ni muuza duka pale, waja kumpimia mtu sukari, waja kumpimia mtu unga, lakini mizani haijashuka kisawasawa, ushaondosha na huku waleta astaghfirullah astaghfirullah. Kwa hivyo istighfar si mujarrad wa wewe kusema kwa ulimi wako, lakini moyo bado uko katika tembe hiyo hiyo ya makosa. Al-istighfar fi lisan ma'a at-taubatu fi alqalbi, ni ulete istighfar kwa ulimi wako, lakini pia leta toba, utubie kisawasawa kwenye moyo wako, uache lile kosa unalofanya daima. Fa amma man qala bilisani, kwa yule atakayesema kwa ulimi wake astaghfirullah wa qalbuhu musirrun ala ma'siyatihi, yule atakayesema istighfar, kuleta istighfar kwa ulimi wake, lakini bado moyo wake uko katika kuendelea kwenye maasi yale yale, fastighfaruhu dhalik yahtaju ila istighfar, hiyo istighfar yake analeta bado yahitaji istighfar. Fastighfaruhu dhalik yahtaju ila istighfar. Kwa nini analeta istighfar kwa ulimi wake? Istihzaan, hiyo ni istihzaa kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, huku aleta istighfar na una tasbihi ndefu mashaallah, istighfar waleta kwenye ulimi wako kumwonyesha kwamba Allah, nataka msamaha kwako, huku bado uendelea na makosa yale yale. Wakati haujapita, muda haujapita, wakati ule ule astaghfirullah astaghfirullah, mizani haijainuka sawa, astaghfirullah astaghfirullah. Mwanamke wa haramu ajnabi akipita, wewe wamtamani, na makosa mengine mengine, bado hujaleta istighfar. Ndio wanavyona akasema istighfar hiyo unaoleta kwa njia hiyo, kwa namna hiyo yenyewe yahitaji istighfar, yani ni istighfar juu ya istighfar. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. الاستغفار في السنة النبوية، استغفار kutoka katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. Hadith alipokea Abi Huraira radhi za Allah zimwendee, asema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, wallahi, na apa kwa Allah, inni, hakika yangu mimi, ni harfu tawkid, ni ukweli, ni hakika kuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la astaghfirullah, nataka msamaha kwa Allah, naleta istighfar kumwomba Allah msamaha, wa atubu ilayhi. Angalia mpatikana zote mbili, istighfar ma'a tauba, astaghfirullah wa atubu ilayhi, naleta istighfari kwa Allah kisha natubia kwake yeye, fil yaumi, kwa siku, akthara min 70 mara, mara 70, 70 times. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analeta istighfar kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, kisha amtubie kwa Allah subhanahu, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku mara 70. Ni huyu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Ana dhambi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na yeye tayari ni maasum, amehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na maasiya, kutokamana na madhambi. Lakini pamoja na yote, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qudwatun hasana lana, ni kigizo chema kwetu sisi. Anafanya nini?
Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Asema naleta istighfar kwa ulimi na kutubia kwa siku mara 70. Je, mimi na wewe tufanya makosa dhahiri shahiri, kwa siri, mchana usiku, kwa kujua na kutojua? Lakin nahnu ghafiluna, tumeghaflika, hatuko tayari kurudi kwa Allah juu ya madhambi tunayofanya mbalimbali. Anayekula riba asema tatubia, anajipatia nafsi, anajipatia muda kwamba yeye anao nafasi ya kutubia. Anayezini hivyo hivyo, nitatubia, anajengea saufa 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 atub saufa atub saatub, ila mata? Nani amekupatia guarantee kwamba wewe utatubia juu ya makosa ulionayo? Wewe kula riba, endelea kula riba. Wewe zini, endelea kuzini. Wewe unadhulumu, endelea kudhulumu. Lakini jitambue, wakati wako ni muhaddad, umepangiwa. Wakati wako umepangiwa na hujui ni wakati gani yufajiuka almaut, mauti yatakushambulia. Falidhalik tubu ila Allah wastaghfiruh, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mutake msamaha kwa ulimwengu zaidi kikweli kweli, si kiurongo. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكثر من الاستغفار، yule mwenye kukithirisha kuleta istighfar, yule mwenye kuleta istighfari kwa wingi, ja'ala Allahu lahu, Allah humjalia, min kulli hammin faraja, katika kila hamu, dhiki na kero katika moyo wake, matokeo faraja. Allah humpatia faraja juu ya hamu alionayo. Labda ana hamu ya jambo fulani, alitaka, alitafuta ile mbio, kwa istighfari yake anayoleta Allah humletea karibu, ikawa ni faraja kwenye moyo wake na moyo wake kutulia. Wa min kulli dhiqin makhraja, na katika kila dhiki, kila tabu, kila mateso ambayo kwamba yeye ameingia pale pale akamkumbuka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala humpatia njia kutokea kwenye dhiki kama ile. Wa rizquhu min haythu la yahtasib, na riziki yake anaipata kwa njia bila yeye kutarajia, anaipata riziki kwa njia nyepesi, njia sahali. Maadama yadumu min al-istighfar, maadama huwa yatubu ila Allah, maadama huwa yarju min Allah, maadamu yeye anataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dhiki zake ziondoke kwa istighfar, hamu yake iondoke kwa istighfar, na riziki yake aipate kupitia istighfar. Wa an Abdullah ibn Busr radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfara. Tuba, pongezi, hongera, umenali saada, umepata khairi nyingi. Kwa nani? Liman wajada sahifatahu, kwa yule ambaye kwamba kesho siku ya kiyama atakwenda kudiriki sahifa yake, ukurasa wake, daftari lake, istighfara, limejaa istighfar. Hongera kwako wewe unayedumu. Labda Ramadhani ulikuwa uleta istighfari kwa wingi, Ramadhani imeondoka, bado wadumu na istighfar, watubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamtaka Allah akusamehe kwa madhambi uliyofanya kabla Ramadhani. Hongera juu ya hilo, pongezi katika hilo. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfara. Falidhalika ya akhi almuslim, akthiru min alistighfar, kithirisheni, zidisheni kuleta istighfari kwa wingi. وعن الزبير رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن تسر صحيفته فليكثر فيها من الاستغفار. Zubair bin al-Awwam radhiyallahu anhu naye asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ahabba, yoyote yule anayependa, yoyote yule atakayependa imfurahishe ukurasa wake, umfurahishe daftari lake atakalopewa kesho siku ya Kiyama kwa mkono wake wa kulia, aende akalikute daftari lake limejaa istighfari nyingi. Yoyote yule atakayependa afurahishwe pindi atakapokwenda kukutana na Allah, apewe daftari lake, akute katika daftari lake pana kheri nyingi, miongoni mwa istighfaran kathira, ameleta istighfari kwa wingi. Hii ni pongezi, hii ni furaha, hii ni hidaya, kwa kuwa tumesubiri hapa duniani na tukamleta Allah subhanahu wa ta'ala machoni mwetu, Tukamweka Allah katika kifua chetu, katika moyo wetu, tukaepuka na maasi, tukaepusha na madhambi, tukaepukana na kila balaa na kila mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya kiyama malipo yake ni haya, baada ya kuwa hisabu yetu nyepesi, madaftari yetu tapewa kwenye mkono wa kulia, kisha baada dhalika tuambiwe udkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, endeni mkaingie katika pepo yangu. Kimalizia aqwalu salaf fi istighfar, maneno ya wema katika kuleta istighfar. Qala Qatada rahimahullah, Qatada asema rehma Allah zimwendee, inna hadha alquran, hakika hii Qur'ani iliyopo katika mikono yetu, hakika hii Qur'ani tunayosoma usiku na mchana. Lakini si wote wanaosoma Qur'ani, si wote katika Uislamu wanaosoma Qur'ani, bali sisi tumegura Qur'ani waliojaliwa na kubarikiwa na kupewa taufik ndani ya Ramadhani kwa kusoma Qur'ani, kwa kuwa Ramadhani imeteremka Ramadhani, inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ndani ya Ramadhani. Si wote waliosoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Kuna wale waliocheza karata, waliocheza dumna na mengine. Kuna wale waliocheza kamari usiku wa Ramadhani, kwenye watu watafuta Lailatul Qadri, wao wanatafuta mkopo, wao wanatafuta kamari. Ndio maana akasema hii Qur'ani iliyopo katika mikono yetu tukaiweka kwenye nyoyo zetu, twaisoma usiku na mchana, yadullukum ala daikum wa dawaikum, inawajulisheni nyinyi, inawapa nyinyi habari juu ya maradhi yenu na juu ya dawa yenu, tiba yenu. Hii Qur'ani ni dawa, inakwambia hii ni uovu, achana nayo, hii ni khairi, shikamana nayo. Inna hadha alquran yadullukum ala daikum, hakika hii Qur'ani inawajulisheni nyinyi na kuwahabarisheni nyinyi juu ya magonjwa yenu na juu ya tiba yenu, dawa yenu. Fa amma daukum fadhunub, ama magonjwa yenu ni madhambi yenu mnayofanya kufanyia Allah. Wa amma dawaukum, na ama dawa yenu, tiba yenu si nyingine, fal istighfar, ni nyinyi kuleta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tumeyajua katika Qur'an, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi wastaghfiru Allah inna Allaha ghafurur rahim. Na katika khairi nyingi yapatikana ni Qur'ani imetuambia. Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam alikuwa akileta istighfari kwa wingi. Nabii Allah Nuh alikuwa akileta istighfari kwa wingi, kisha akasema yursilis samaa alaykum midrara wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Wanaviona akasema yoyote yule ambaye kwamba ana shida, ana dhiki, ameoa hajapata mtoto, ana shida ya mali, ana shida ya makulima mazao, falyukthir min al-istighfar, akithirishe katika istighfar. Yursil as-samaa alaykum midrara, ukame umekithiri, mvua hakuna, leta istighfar. Yursil as-samaa alaykum midrara, Allah atawaletea mvua kwa kutiririka, kumiminika, mvua baada ya mvua. Yule ambaye kama ana shida na mtoto, ana shida na mali, wayumdidukum biamwalin wa banin, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nyinyi watoto wengi, atawapa nyinyi mali mengi. Ibadallah, al-istighfar, hii ni faida ya istighfar pamoja na fadhila ya istighfar tunayojulishwa katika Qur'ani na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa anil Hasan al-Basri qal, na al-Hasan al-Basri asema akthiru min al-istighfar, kithirisheni kuleta istighfar. Wa fi aswaqikum, katika masoko yenu, kwenye biashara zenu, kwenye maduka yenu, fi mawaidikum, katika meza zenu mnapokaa kula, fi turuqikum, katika njia zenu mnaotembea katika maisha yenu, kwenda kazini, kwenda kwenye sala na kwenda kwingineko, wa fi majalisikum, na katika maskani zenu, katika vikao vyenu, aina ma kuntum, popote mtakapokuwa, leteni istighfar. Fa innakum la tadruna mata tanzilu almaghfira, kwani nyinyi hamujui ni sehemu gani, ni wakati gani, ni mahali gani maghfira itawateremkia, hamujui. Kwa hivyo ukitoka nyumbani kwako waelekea kazini, Ukikaa na mke wako na familia yako katika kula kwenye meza yenu, kwenye jamvi lenu, kwenye mkeka wenu, unapokaa maskani na marafiki zenu, unapokuwa dukani au kwenye soko lako, kithirisha kuleta istighfari, kwa sababu wewe Muislamu hujui maghfira utapata wakati gani, kwenye sehemu gani katika maisha yako. Falidhalika ya akhi almuslim, kwenye darsa kama hii au khutba kama hii ya leo, insha Allah iwe ni tawfik Allah atuwafikie kwa kila mwenye maasi arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni mwingi wa kumsamehe, ni mwingi wa kutubia. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.